Ambapo sasa hivi tupo naye msanii Masauti kwenye line ya simu. Mambo vipi Masauti?
Mambo fresh bro, niambie vipi?
Mungu anasaidia, niko vizuri kabisa. Kwanza nikuulize za wapi? Uko wapi? Manake ni msimu wa karantini huu baba.
Mi niko Nairobi hapa mjini saluni.
Babu, hauogopi? Uko saluni hauogopi? Hauogopi babu masuala ya corona?
Si wajua tunafuata sheria tu yani, kufuata sheria basi vitu vinakuwa vinaenda sawa.
Kwa mfano vitu gani ambavyo wewe binafsi unafanya kuhakikisha kwamba haupati maambukizi ya corona? Vitu ambavyo wewe unazingatia kila wakati.
Nahakikisha niko na ile sanitizer ndogo, alafu pale nikienda nahakikisha pale mbele nitakuwa napita kama ni kwenye mijengo hino nahakikisha nimesha sanitize ndio nikifungua fungua hizi lift hizi na sanitize tena nakuwa yani nahakikisha kila yale masharti yote nayafuata yani.
Mhm. Aha. Aha. Unazingatia. Okay, kuna vitu gani ambavyo labda hii corona imekufanya ujifunze? Yaani kitambo ulikuwa labda unavipuuzia lakini corona imekufanya ujifunze wakati huu. Ni kama nini?
Naweza sema yani nimejifunza yani ku communicate na watu sana kwa sababu
Eh.
natumia muda mwingi nyumbani alafu niko kwa simu sana, so saizi na muda mwingi na communicate na watu wengi sana ambao nilikuwa si communicate nao sana kwa sana.
Eh. Aha.
Hizi na imekuwa ni imenifunza yani kujua kumbe ukiwa uko nyumbani umetulia lazima kuwa mwajulia watu sana. So imefanya nimekuwa najulia julia watu sana.
Okay.
Kwa hizo time za nyuma ilikuwa ni mbio tu huku huku huku, hata time za kujuliana na kwa ni chache.
Aha. Aha. Ni tabia gani ambazo ulikuwa na uzoefu nazo ambazo ulikuwa unafurahia kuzifanya lakini sasa hivi corona imekunyoosha kidogo imebidi yani uachane nazo? Ni kama tabia gani?
Tabia za vipi?
Tabia ambazo ulikuwa unafurahia kuzifanya kitambo, ulikuwa umezoea ni tabia yako, but tokea corona ije imebidi uzisitishe hizo tabia. Mfano ni kama nini?
Naweza sema kama kwenda kunani kupiga round hizi za kwenda, unajua mimi kama time kama ilikuwa hakuna corona ilikuwa ni mtu yani nikitulia kidogo hivi mara shakwenda kwa mshikaji wangu, mara shakwenda huko so sasa hivi nimejifunza pia kutulia home, yani kuchili nini, alafu pia imenifanya nafanya pia zoezi mara kwa mara yani.
Vilabu? Mm. Okay. Okay. Alright. Na swala lingine, unajua ni karantini. Je, mchumba unaye, uko na mtu ambaye yani unajiweka close naye ama uko mwenyewe tu mtu wangu?
Mi nipo na maneja wangu hapa, niko na washikaji zangu tunakaa nao pamoja.
Ah, swala la mchumba na uchumba.
Mchumba yeye yuko mbali kidogo, lakini kwa sababu ya lockdown sasa hayupo karibu, lakini niko na washikaji zangu.
Aha. Ah, mchumba yuko wapi?
Yeah.
Mchumbako yuko wapi huyo?
Yupo hapa hapa Kenya tu Mombasa.
Mombasani. Ila kwa sababu ya lockdown imebidi acheze mbali na wewe ucheze mbali.
Yani lockdown imempata kama yuko mbali, sasa ikabidi atulie tu kwa alipo.
Alright. Sasa unafanya vipi ili kuhakikisha kwamba mahusiano yenu yanazidi kushamiri licha ya lockdown?
Simu kila mara hiyo video call nini kama hivyo.
Aha. Ushauri gani ambao unatoa kwa Wakenya ambao wanakusikiza especially wakati huu hapa wa janga hili la corona?
Mimi naweza sema mazee tuzingatie sana maagizo tunayopewa na watu wa afya ama serikali pia, kwa sababu hii kitu mwanangu sio mchezo, ni kitu ambacho yani ukiangalia nchi za huko nje kimpoteza maisha wengi, alafu pia huko nyumbani kimeingia na kina watu wengi imewapata hilo janga, wengine wamepoteza maisha, wengine wako hospitalini huko wanapata dhiki, vitu kama hivyo.
Mm, mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
So mimi ningependa Wakenya wenzangu ama wananchi wenzangu wazingatie tu, kwa sababu usipozingatia wewe utauchukua huo ugonjwa utaupeleka nyumbani, utampatia mtoto wako ambao hata maskini hajui, na wewe ni mtu mzima maybe wajua kufuata sheria, ukaenda kuambukiza mtoto ambaye hata hajui hata kufanya, hajui hata kwamba kuna corona.
Aha. Kweli. Okay. Alright. Sasa tutarajie nini kutoka kwako labda muda huu umekufanya ukaingia jikoni kupika mziki?
Nadhani saa hizi kuna hiyo kazi ambayo tumeachia na Kali, alafu next nadhani itakuwa soon hivi, nashughulikia video next week.
Mhm. Okay.
Video yangu sasa itakuwa ni ngoma yangu mwenyewe personal mwenyewe, ambapo watu so waitarajie soon yani.
Alright. Asante sana Masauti kuongea nami katika Mambo Mseto na wasikilizaji wameweza kupokea vizuri sana. Shukran.
Mimi nashukuru pia Tuva.
Asante sana.